Jawabu letu ni kwamba fikra hiyo ni nzuri sana, kuwatia adabu wanaofanya mzaha na talaka ni fikra nzuri, lakini tuliloamrishwa sisi ni kufuata sheria, ni kufuata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, si kufuata fikra nzuri hata iwe nzuri namna gani. Je, katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam ameruhusu talaka ya mzaha? Hakuna. Mtume asema innamal a'malu binniyat, matendo yanapimwa kwa nia. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam hajapata kusema kwamba talaka ya mzaha ni talaka. Ni nani mwingine ambaye ana haki, ana uwezo, ana nafasi ya kuweka kwamba talaka ya mzaha ni talaka, ikiwa Bwana Mtume hajafanya hivyo? Kwa hiyo fikra hiyo ni nzuri, lakini sisi kama Waislamu, kama wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, twatakiwa tufuate sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, na hakuna katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam kwamba talaka ya mzaha ni talaka. Kwa hiyo itabakia kwamba talaka ya mzaha ni laghau, ni upuuzi, na anayefanya hivyo atakikana akemewe, apewe mawaidha, lakini si kuhalalisha na kuifaradhisha talaka ya mzaha. Hizi ndio sharti nne ambazo zatakikana kwa mume anayetoa talaka. Ni lazima awe na akili timamu, ni lazima awe baligh, ni lazima atoe talaka kwa khiari yake, na ni lazima akusudie kutoa talaka, na kwamba talaka ya kukosea, talaka ya kusahau na talaka ya mzaha si talaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.